Mtazamaji, tuko na Dr. Mohamed, tulikuwa tunatazama hapa mchezo kati ya Geita Gold ambao waliwalika Dar es Salaam Young Africans, mchezo ukimalizika kwa bao 3-0. Dr. amesafiri mpaka Singida na tuko naye hapa, lakini si haba kwenye kuitazama michezo ya timu nyingine. Ameitazama Yanga leo. Nataka tuuchambue mchezo kwa namna ulivyoutazama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Ulikuwa ni mchezo wa Yanga, yani ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Ulikuwa huoni namna ambayo Geita Gold anaweza kupata matokeo, kwa sababu kwanza wameingia kwenye kujilinda, watu wote wanacheza nyuma ya mpira. Yani hakuna, wangekuwa na mfumo ambao unawapa option ya kutengeneza counter attack, maybe labda ungeweza kusema kwamba wangeweza kupata matokeo alau hata ya moja moja au alama moja, maana yake sare kwa Yanga Africa, lakini wote wako nyuma ya mpira, wanazuia muda wote, muda wote washambuliwa. Yani dakika zote 90 Yanga anashambulia mwanzo mwisho. Sasa una wachezaji kama Zouzoua Pacome, Maxi, Ki Stefan, muda wote washambuliwa, lazima tutafunguliwa na hatimaye utafungwa. Ndicho kilichotokea. Unaona jinsi ambavyo Yanga amepoteza mchezo pale Mbarali dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo obvious lazima leo Mwalimu Gamondi lazima aweke full mkoko, na ndio ambacho kitokea. Ameweka full mkoko, wachezaji wote kocha cha kwanza ndio wameanza, hakuidharau mechi. Yaani alikuwa anataka mechi. Wamejitahidi kuzuia dakika 40, dakika 40 plus, then wakaruhusu goli la Zouzoua Pacome. Baada hapo ndo Gamondi akatambua udhaifu wao, defense ikawa locked, ikafunguliwa, wakaanza kujipitia tu kama unakwenda sokoni pale shamba la bibi kwenda kununua vitunguu na nyanya, unanielewa? Kwa hiyo sikuiona hiyo defensive complexity ambayo huwa wanaitengenezaga Geita wakikutana na Yanga, hasa michezo miwili mitatu ya nyuma ambayo ilipita. Leo ulikuwa unaona kuna madhaifu makubwa kwenye eneo la marking, kuwazuia Maxi, kummaki Stefan, then ukammaki Pacome inakuwa ni shida. Gamondi aliona hilo akaona wao nafanyaje, nakwenda away, ardhi ni ya Geita Gold, Mwanza ni Geita Gold, lakini kiuhalisia kama Yanga wako nyumbani vile, kutokana na aina mashabiki na mashabiki wengi pale CCM Kirumba au mkoa wa Mwanza. Lakini tactically huyu atakuja na mpango kazi kwanza kuzuia, then baada ya kishafanikiwa kuzuia atafute labda counter attack moja kutuadhibu wala waondoke matokeo kwa ushindi mwembamba. Lakini unaona wamezuia mwanzo mwisho akiwa washambuliwa. Kikubwa ni huu mchezaji formation ambayo alikuja nao mwalimu wa Geita Gold haikuwa mfumo rahisi au mfumo mwepesi wao kufanikiwa mbele ya Yanga Africa ambayo wao walikuwa wanataka kwa alama tatu leo. Kwa hiyo yote vile wamepigiwa kelele wiki nzima, wamesemwa wao kuhusiana na kufungwa kule Ihefu. Sasa utarajia leo wapoteze na mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo obvious walikuja wamekania game, wamejipanga, ndio maana wamepata matokeo. Yanga ilikuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kuna kuzitumia nafasi ambazo wamezipata. Wamepata chance 5, 3 zimekuwa goli. Ni sehemu ya wao kujivunia kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Wa Simba aliamua kuitoa au kuomba kwa mwenyekiti wa bodi au kwa bodi ya ligi TBL kuwaona kwa jicho moja la kihuruma, kwa sababu sisi na Yanga ni majanti hapa Tanzania, lakini tunashiriki mashindano tofauti, hasa hii African Football League. Yanga hawamo, Simba tumo. Kwa hiyo ilikuwa haina sababu sisi kucheza mchezo huu wa kesho, ilikuwa ni sehemu ya sisi kutupumzisha, tujiandae, tufanye promo ya mchezo wetu vizuri, kwa sababu ni mashindano mapya ambayo yanakwenda kufunguliwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza, na kihistoria Simba ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, ukanda huu wa CECAFA, kuwakilisha au kufanya ufunguzi wa mashindano haya makubwa ambako rais wa FIFA atakuwa hapa Gianni Infantino, lakini pia rais wa CAF atakuwepo hapa na kamati zake zote za mashindano zitakuwepo hapa. Tutakuwa Tanzania tunapata ugeni mkubwa sana, lakini sisi kama nchi tutanufaika kuwakilishwa na Simba Sports Club kama bendera ya Tanzania au kama bendera ya nchi, kwa sababu kwa mlengo huo ilikuwa haina sababu zozote za msingi bodi ya ligi ya TFF kukatalia mchezo wetu wa kesho usichezwe. Kwa hiyo binafsi wapaswa kukubalia usichezwe ili tupate airtime ya kutosha au tupate muda wa kutosha kujiandaa vyema kuelekea mchezo wetu mgumu dhidi ya National Ahly, mchezo wa home and away ambao utaamua aggregate. What if tukipata aggregate nzuri hapa nyumbani, manake mguu mmoja kwa tutanguliza kwenye nusu finali. Kwa hiyo binafsi tuwaache bodi ya ligi na mambo yao, tusiwalaumu sana, wao wanajua kwa nini wanafanya hivyo, lakini hatukupendezeshwa na hicho. Kikubwa tu focus na michezo inayofuata, mchezo wetu wa Singida kesho, then baada hapo tuende Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wetu African Football League dhidi ya National Ahly, timu bora namba moja barani Afrika.
Namna ambavyo Yanga wamecheza leo, kabla ya mchezo huu walicheza na Ihefu wakapoteza, watu wakazungumza yao. Imetoka ratiba ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu inavyocheza na unavyoitazama, tunaweza tukapata mwakilishi mwingine at least wa kumuona kwenye hatua za robo finali kama ambavyo Simba mmefanya misimu kadhaa nyuma.
Kwenye football chochote kinawezekana, lakini kwa Kwa group stage ambayo ipangiwa Yanga ni group ngumu sana. Yanga anatakiwa kukaza ili apite hapo, anatakiwa kukaza sana. Kuna mtu kama National Ahli ana uzoefu sana na ni mzoefu kwenye knockout stage, ni mzoefu na magrupu kwenye group stage, kwenye hatua kama za hivi. Kuna mtu kama CR Belouizdad ni mabingwa mara 42 nchini Algeria, unanielewa? Iko inafundishwa na kocha Sven Vandenbroeck. Kuna kazi kubwa ambayo Young African na kikosi chake, uongozi, kocha na wachezaji wanatakiwa waifanye kwenye hatua hii. Kumbuka Young African ni miaka 25 ikaja kuingia hatua kama hii. Wanakuja kuingia kwa mara nyingine tena ya pili baada ya miaka 25. Maana yake kuna kitu hawajakipata, kuna ladha fulani hawajaipata kwenye mashindano kama hii. Hapa ndipo wanakwenda kuonja test halisi ya mpira wa Kiafrika unavyokuwa mgumu. Majanti wako pale. Hata hiyo Medeama sio timu ndogo. Unaweza kushangaa Yanga apate matokeo kwa Medeama. Ingawa watu wanafikiri Medeama ndio underdog wa group, lakini ukiangalia kiasi hata Medeama ya kutoka nchini Ghana sio timu ya kubeza. Kwa hiyo binafsi Yanga ana kazi ya kufanya, lakini otherwise naona nafasi yake imeishia hapo kwa sababu timu zinazoondoka ni mbili, home and away. Sio nzuri? Home and at least upate pointi 10. Yaani maana yake ushinde mchezo wako mitatu ya nyumbani, alafu upate alama moja wapi? Ugenini. Unakuwa unamilikishia kwa 100% ya wewe kufuzu kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa staili ambayo kwa mchezo unaona kwa mfano Young African leo dakika 45 hajapata goli. Dakika za nyongeza akapata goli. Maana yake unakutana timu hatari na mtu kama Hussein El Shahati. Unaona nzuri? Mohamed Karaba. Unaona nzuri? Ambao wao ni tunasema ni bo hanga. Ni bo monga, yani ni waroho wa mpira. Wanapenda kufunga. Unaona nzuri? Yaani dakika 45 hujapata matokeo. Sasa unakutana timu ngumu kama Ahli, CR Belouizdad, hujapata matokeo dakika 45. Timu hiyo haiwezi kufanikiwa kuifunga. Kwa hiyo binafsi wana sehemu nyingi za kuboresha ili waweze kufika ambako Simba isha kufika, na ile kejeli ya roborobo, wana roborobo 4 tutaiona hapa kwenye group stage, sababu wanafikiri group stage ni hatua ndogo, ni hatua kubwa sana ya CAF Champions League barani Afrika. Kumbuka ni vilabu 16 peke yake. Hivi ninavyokuambia timu ya FAR Rabat, mabingwa wa Morocco, wa msimu huu, msimu uliopita, chini ya kocha Nabi hawajapita, hawajafuzu kwenda kwa group hii ya group stage. Lakini nikukumbusha kitu, mwaka jana kuna group stage ya kwetu sisi tulikuwa na Raja Casablanca, sio nzuri, tulikuwa tuna Horoya Club Athletics, nzuri ya kutoka nchini Guinea, tulikuwa na Vipers ya Uganda pamoja na Simba. Hawajafuzu wote, Simba peke yake ndio tumefuzu kwenye grupu hii, Simba peke yake. Maana yake hii inakuonyesha kwamba Simba ni timu kubwa. Kama vilabu vikubwa kama Raja Casablanca hawajaingia hatua hii, Horoya Club Athletics hajaingia, Vipers hawajafika, kwa mwaka jana tuliingia nao. Lakini Simba peke yake kidume kimeingia hatua hii. Maana yake ndio timu hizi Simba sio timu ya kubeza. Group stage CAF Champions League ni hatua kubwa sana. Ndio maana Yanga walitumia miaka 25 kufika hatua hii. Unaona vizuri? Is not for everybody. Kwa hiyo wakijipanga vyema, wakajua jinsi ya kucheza michezo ya kimataifa home and away, wanaweza wakafanikiwa. Kwa sababu wakati mwingine mpira huwa unaongea kwenye uwanja, unaelewa? Lakini lazima jifunze mbinu za kushinda michezo ya kimataifa, hasa kuna hatua kama hivi. Lakini wakienda kama wanavyokwenda hivi na Ihefu na Geita hivi, kaka watoboi. Wakienda kama wacheza sio na KMC hivi au na Namungo, bro watoboi kule. Kule ni kwa wakubwa. Watu wana hesabu zao, wanajumlisha, kutoa, zidisha, kugawanya. Ndio mpira wa group stage kuelekea robo final. Na ndio maana unaona Simba mwaka jana ilianza vibaya, ilipoteza dhidi ya Horoya Club Athletics ya kule nchini Guinea Conakry, ikapoteza dhidi ya Raja Casablanca hapa Benjamin Mkapa, lakini still Simba ikafanikiwa kwenda kule robo final kwa sababu ni hesabu za kujumlisha na kutoa. Sio nzuri, lakini ingekuwa timu ambayo sio matured club, timu ambayo sio maturity, timu ambayo haina experience, haina exposure, ilivyopigwa home and away, ilivyopigwa kule Guinea, tukapigwa Raja, tayari tusingepita. Tusingepita. Kwa binafsi Yanga wana kazi ya kufanya. Mimi binafsi naona wanaishia hatua hii ya group stage, na nishakwambia wakipita hatua hii hapa nakupa 300,000. Sio nzuri. Yanga hawezi kutoboa hatua hii, hawezi. Sione akitoboa hatua hii. Na ukitaka kujua hawezi kutoboa hatua hii, subiri tarehe 24 tarehe 25 Novemba ndio utajua kwamba kwa nini nikwambia Yanga hawezi kutoboa hatua hii.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.